Rais mstaafu Uhuru Kenyatta, ni heshima kubwa ndugu yako William Ruto alikufanyia bila kuambia Wakenya kenye ilifanyika kwa serikali yako. Unaongea saa hii maneno mengi, unajifanya baba saa hii, na wewe unajua wewe sio baba wa nchi. Wewe ni mtu ulichukua loan yenye Kenya italipa miaka 40. Wewe ni mtu ulitoka pale kwa serikali uliwacha $1 million kwa account ya serikali. Wewe ni mtu unajua ile ulifanya yote, lakini ndugu yako William Ruto amekuheshimu sana. Kile siku ya Gen Z ulikuwa unaongea unaambia Gen Z sijui nyinyi ndio mtafanya nini hapo katikati ya kura ya Kenya. Jana vile vile umetoka kuincite vijana. Mimi nataka tukwambie Uhuru Kenyatta, sikuwa nataka kuongea kuhusu wewe tena kwa sababu nilikwambia ya kutosha wakati ile, lakini kwa sababu wewe ni mtukutu na wewe ni mtu unajifanya, kwa sababu uheshimu wa Kenya wengine, uko na hangovers, unafikiria hii nchi inafaa tu kubaki kwa wafalme kama wewe na Moi na wengine. Nataka nikuambie Uhuru Kenyatta, funga mdomo, enda kanisani, enda gym kwanza, kwa sababu unaelekea mahali pabaya. Wachana na hii nchi William Ruto aendeshe. Tafadhali, kwa heshima kubwa tunakuomba Rais Uhuru Kenyatta, kwa heshima vile tumekuheshimu. Vijana wetu ulikuwa na nafasi ya kuwatafutia kazi, vijana wetu ulikuwa na nafasi ya kujenga factories, ulifanya ule ulifanya, tutaki kusema. Tafadhali heshimu nchi, heshimu viongozi wengine. Koti ni moja. Tumechelewa Kisii kuja umalize kufanya harambee. Karibu koti moja.